Na Mungu mwenyewe ndio anajua wewe pahali utazaliwa, siku gani, lugha ambayo utaongea, pahali ambapo utaishi. Na vile tuambiwa ya kwamba amekupangia kutoka siku ya kuzaliwa mpaka siku atakuita maisha yako. Na mimi naamini vile Baba Askofu amesema, hakuna pahali ambapo ameandika ya kwamba wewe kazi yako itakuwa ya kupigana na jirani wako. Ametuumba for us to be encouraged by our diversity, to be able to appreciate the beauty of diversity, but not to use that diversity against one another. And we have a lot to be proud of as a people because of that rich culture of diversity, which unfortunately we as politicians have tended to abuse for personal rather than national gain.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Uhuru Kenyatta kuonekana kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usahau subscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Uhuru Kenyatta ameweza kuongea na kusema kana kwamba huenda mwaka wa 2027 kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua, huku akionekana ameweza kumsahau Rais Ruto. Ndio maneno aliweza kuyasema.
Hamjambo, hamjambo tena. Baba Askofu, twashukuru ukaribisho wenu katika kanisa lenu siku ya leo, pamoja na clergy wote ambao wako hapa. Tukiwa hapa kuungana pamoja nanyi, ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea kama taifa, na pia kujiweka mbele yake kwa yale ambayo bado yako mbele yetu, na kumuomba atembee pamoja nasi katika ile safari ambayo imebakia. Nataka nishukuru sana yale yote ambayo yamesemwa leo na mahubiri ya leo, lakini pia hata yale yote ambaye kwaya mbalimbali na dada yangu pale ameomba juu ya amani. Na sisi kama Wakenya tukumbuke kila siku ya kwamba sisi wote ni wana Mungu, na Mungu mwenyewe ndio anajua wewe pahali utazaliwa, siku gani, lugha ambayo utaongea, pahali ambapo utaishi. Na vile tuambiwa ya kwamba amekupangia kutoka siku ya kuzaliwa mpaka siku atakuita maisha yako. Na mimi naamini vile Baba Askofu amesema, hakuna pahali ambapo ameandika ya kwamba wewe kazi yako itakuwa ya kupigana na jirani wako. Ametuumba for us to be encouraged by our diversity, to be able to appreciate the beauty of diversity, but not to use that diversity against one another. And we have a lot to be proud of as a people because of that rich culture of diversity, which unfortunately we as politicians have tended to abuse for personal rather than national gain. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu tutapata nafasi ya kuongea mengi tukisonga mbele. Yangu tu ni kushika neno la leo, neno la amani Na neno la umoja, na kuahidi siku ya leo, vile nimesema hapo awali, ya kwamba jukumu langu la kwanza ni amani kwa wananchi wote. Ya pili ni umoja ya Wakenya.
Something very fundamental called the nation. And the nation is the soft side of the country. And Honorable Speaker, many times, even economically speaking, many countries actually progress when they have been able to align their culture. And Honorable Speaker, many times we confuse the culture and the language. That is only one side of what we call the nation or shared identity or shared values. The soft side of the country, Honorable Speaker, encompasses and answers the question of who are we as a country, who are we as a citizenry. Honorable Speaker, one could be language, others could be shared values, others could be even our temperament, others could be our disposition as a people, because, Honorable Speaker, all these soft sides of what defines the people form what is called the culture. Honorable Speaker, in this modern era, it is beholden upon all of us. And that is why culture is always actually not static, Honorable Speaker. It is progressive and dynamic. It behoves all of us to look at the segments of our culture, which then brings identities that are static. Identities, Honorable Speaker, that then brings about fault lines in the relationships of the people. And that is why many countries, Honorable Speaker, have had many people with different cultures, but they came together to find an overarching culture, a shared value across. That is why a country like Switzerland is actually more fragmented in terms of ethnicities than Kenya. But when you look at it, it is more cohesive. A country like Tanzania, Honorable Speaker, is more fragmented in terms of ethnicities. But when you go to Arusha or Dar es Salaam and you ask anyone which tribe you come from, the first thing they ask you is, are you Kenyan? And Honorable Speaker, what I'm just trying to say is that it is important progressively. It may not happen very suddenly. Progressively, that for a country to actually thrive economically, they have to pull in one direction. And for a people to pull in one direction, they have to be the same people. That homogeneity of the people, Honorable Speaker, comes about by coming up with a culture that overacts and a culture that is shared across all people. People could be speaking different languages. People could be different even in